Tumia namba ya ulimwengu namba 777 kupata pesa yoyote unayotaka. Namba 77 777 namaanisha 777 ni namba ya kimalaika, ni namba ya malaika watakatifu, ni namba ya nguvu za ulimwengu, ni namba ya universe. Namba 777 unaandika 7 mara 3, ni namba inayovuta pesa, mamilioni ya pesa. Utakachotakiwa kufanya, utaandika 777, utaandika mara 3 kama hivyo nilivyoandika, halafu utaandika jina lako. Kwa mfano mimi naitwa Lois Emmanuel. Emmanuel. Utaandika na akaunti yako ya benki. Akaunti yako ya benki, labda benki yoyote, utaandika namba za akaunti, halafu utachukua pesa currency yoyote. Kwa mfano mimi nimechukua hii noti. Chukua pesa kulingana na nchi uliyoko. Hii mimi niko Tanzania, nimechukua noti ya shilingi 5,000, halafu nitaunganisha kwenye namba nimeandika Lois Emmanuel 777, halafu chini andika akaunti yako ya benki, halafu utaiunganisha namna hii. Utaweka namna hii, karatasi ikae ndani, halafu pesa ikae juu. Weka pesa yoyote mradi wa ya noti, halafu utaifunika namna hii. Umeunganisha namna hii, niko chini ya kamera kidogo. 777 Lois Emmanuel, namba ya account, utaunganisha, kwa hiyo pesa itakaa juu. Hii ni namba ya kimalaika. Halafu utaweka ndani ya wallet. Wallet unaweza kuweka wallet au mkoba. Mimi natumia wallet hii. Nitaweka ndani ya wallet ambayo wanawekea hela, nitafunga. Sasa ukishafunga namna hii, kwanza kabla ya kufunga uta manifest, utadhihirisha, Ee Mwenyezi Mungu ambaye uliumba dunia kwa muda wa siku 6 na siku ya 7 ukapumzika. Kumbuka namba 7 namba ya kiroho. Wiki ina siku 7. Nakuomba Mwenyezi Mungu, kuna kitu nimesahau. Ukishamaliza kuandika, utaandika kiasi cha pesa unachotaka. Kwa mfano hapa Tanzania unataka labda fanya, unataka milioni 10 ije kwenye akaunti yako, labda akaunti ya NMB tufanye 31 11, hiyo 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 hiyo. Halafu utamshukuru Mungu, utamwambia asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hii fedha, nimefanya kitendo cha imani, ninahitaji milioni 10. Ninakuomba Mwenyezi Mungu kupitia mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, shusha neno, shusha malaika wako, nahitaji milioni 10, nahitaji connection kwa ajili ya hii milioni 10. Halafu amrisha mashariki, magharibi, kusini na kaskazini ifunguke, upate connection, upate deal ya milioni 10. Kama utakuwa na mafuta ya mzeituni pia unaweza ukaipaka, au mafuta ya nazi, lakini mafuta ya mzeituni ni mazuri zaidi. Unaipaka, alafu utaunganisha na pesa. Hapa tumeandika milioni 10, utaandika pesa unayotaka wewe. Halafu utaikunja namna hiyo. Ukishakunja, weka katika wallet, itunze kwa mwezi mzima. Hii yani haitapita mwezi mmoja, lazima utapata dili, utapata mchongo sehemu fulani wa pesa nyingi. Hii ulioandika ni lazima utaipata ndani ya mwezi mmoja. Kikubwa tu ni kwamba unapoweka, unapoanza kumanifest, uanze sasa kufanya connection na watu, uanze kuongea na watu, uanze kupiga madili, dili ziwe za halali. Uanze kukumbuka kutoa sadaka, kumbuka kusali, kumbuka kuiombea hii pesa kila siku, kabla ya kulala, kabla ya kuamka. Wakati mwingine kama huna wallet au mkoba, weka chini ya mto, mto unaolalia. Chini ya mto ni vizuri zaidi, au kwenye mkoba ambao unautumia mara kwa mara, au wallet unaitumia mara kwa mara. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, yani universe. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yetu. Neno la Mungu linasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ukimuomba Mungu atakupa, ukitafuta atakupa, ukibisha Mungu atakufungulia. Kwa hiyo fanya kitu kwa imani. Kila siku unakuwa unachukua hii hela na hii namba 777 na kiasi cha pesa ulichoandika, unamuomba Mwenyezi Mungu afungue milango, Mungu akubariki, Mungu akufungulie njia, akufanyie wepesi. Na wakati mwingine ukiona upati miujiza haraka, upati mafanikio haraka, mwili wako ni mzito, mwili wako ni mchafu, mwili wako una mikosi. Jitahidi kuogea chumvi ya mawe ama mkojo wako mwenyewe. Nimejaa leo nimepata shuhuda. Mtu amenipigia simu, alikuwa ananiambia bosi wake alikuwa anamchukia sana, akimuomba hela hampi, akifanya hivi hampi. Akaona video yangu ya mkojo. Kwa alichofanya, akawa anachukua mkojo asubuhi, anachanganya kwenye maji ya kuoga, anaoga, mwingine anabakiza kidogo, akitaka kulala jioni anajipaka. Ameshangaa yule bosi, ameanza kumpa hela, wakati mwingine anamtoa lunch, anamnunulia chakula. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza kuona havifanikiwi, kumbe ni mwili wako tu ndio mzito, mwili wako una mikosi. Na wakati mwingine unaweza kuruka mikosi bila wewe kujua, unaweza ukashiriki tendo la ngono na mtu kumbe ana mikosi, unaweza ukafanya chochote. Yaani kuna vitu wakati mwingine mtu unaweza ukanenewa maneno mabaya hata na mke wako na wazazi wako, ile mikosi ikakuvaa. Kikumbuka tu, yani ukae vizuri na universe, ukae vizuri na Mungu, ukae vizuri na wazazi wako. Kumbuka wazazi wako pia ni Mungu, ndio waliokuumba wakakuleta hapa duniani. Kwa hiyo naitwa Tabibu Lois, na nikukumbusha tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa muda wa mwezi mmoja. Ninazo dawa za kushusha pressure unatumia kwa muda wa mwezi mmoja. Kama pressure imeshaleta madhara, imepigwa stroke, imepanua moyo, utatumia kwa muda wa miezi 2. Tunazo dawa za kushusha sukari. Sukari ikiwa juu sana, utatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja, inashuka. Kama imeshaleta madhara, utatumia kwa muda wa miezi 2, itashuka. Tunazo dawa za macho ukishindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu au asthma, tunazo dawa za mifupa, magoti, mgongo, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini na figo na kansa ya kizazi, hatua ya kwanza na ya pili. Unaweza ukatupata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Na kwa wale wenye matatizo ya kiroho, tunasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Nimeanza dua ya novena kuanzia siku ya Jumanne na nitaimaliza tarehe 6 mwezi wa 4. Toka nimeshamaliza kabisa. Kama mtu atakubali kuja kutoa shuhuda, basi tutakuwa tunatoa shuhuda. Nasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9, matokeo huwa ni kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Dua za novena hizi ni dua za Kikatoliki za Roman Catholic. Vitabu vya novena vinapatikana katika bookshop zote na bookshop za Roman Catholic. Ukikipata tafuta mtawa au mtu wa Roman akufundishe jinsi ya kuzitumia. Na dua za novena zinasaidia wakati mwingine maisha hayasongi. Wakati mwingine napigiwa simu mtu anasema ukoo mzima wana maisha ya ajabu. Wengine ni warevi sana, wengine ni malaya sana. Unakuta ni familia yote kumbe iko chini ya laana. Kuanzia kwa mababu. Mara nyingi laana huwa zinaanzia kwa mababu. Au ukitelekeza sana mke na watoto, au usipoishi vizuri na wazazi wako, unajitafutia laana. Kwa hiyo unatakiwa ukae vizuri na universe. Universe, watu walioumbwa na Mungu. Universe ndio ulimwengu wenyewe. Wakati mwingine uko na biashara zako nzuri zimefilisika, maisha hayasongi, una madeni. Ukiangalia video zangu za mwanzo nilitumia dua ya novena kuweza kulipa madeni iliyokuwa nadaiwa na taasisi fulani za fedha ambazo nilikopa. Kwa hiyo dua ya novena ni kimbilio kwa wewe ambaye umefikia hatua ya mwisho, akili haifanyi kazi. Dua ya novena ni kimbilio kwa ajili ya familia yako iliyovurugika, ndoa yako iliyovurugika, watoto wako walioharibika. Dua ya novena ni kimbilio kwa watu wenye makesi mbalimbali. Kuna yaani unakuwa na matatizo ambayo yanaumiza moyo na roho. Huumwi ugonjwa lakini unakuwa na matatizo ya kiroho. Ndio kama hivyo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 17, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali utaambia mlima huu ng'oka. Dua ya novena inaondoa milima ya matatizo. Milima ni matatizo, milima ni majaribu, milima ni kutokufanikiwa, milima ndio kama hivyo familia kutokufanikiwa. Kwa hiyo tunakusomea dua ya novena kwa muda wa siku 9, milango yako yote inafunguka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, naamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini Mungu yupo, amini katika dini yako yoyote. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama, karibu sana.